Uliniambia kwamba mtu akikemboi anapata nyumba ndogo tena analipwa vizuri. Senje, ulinidanganya mwenzako. Kule nilikokuwa Senje, mimi nilikuwa full of wifi 24/7 Senje. Umenidanganya mimi, umenitumia dereva nimekemboi. Lakini huku tokea tangu juzi Senje silali Senje. Kazi ni nyingi, kazi ni nyingi Senje. Nyumba hii ni kubwa Senje. Mimi hata sina la kufanya Senje. Kwa nini ulinidanganya? Ungeniambia tu kweli. Hmm? Hivi kumbe ndio venye huwa mnadanganya wenzenu kwamba huko nje hakuna kazi. Senje nakwambia huku jumba jikubwa Senje. Unaona sijapanga hata chochote Senje. Unaona? Senje mimi nimelala saa 12 Senje. Nimeamka saa 2. Senje kwa nini ulinidanganya Senje? Natamani kurudi kwa contract jamani, kukemboi siku nzuri. Natamani kurudi kwa contract guys. Kwa contract kuna raha yake Senje. Mimi nafanya kazi Senje nikiwa nimesimamiwa. Senje nafanya kazi nikiwa nimesimamiwa. Senje nakwambia mara niko nje, mara niko huko juu. Senje nyumba ni kubwa, ghorofa 3 Senje, na wananilipa 1500. Na wewe uliniambia tu vizuri kwamba utakuwa unalipwa 2500. Senje 2500 ziko wapi? Hmm? Senje 2500 ziko wapi? Mimi hivi unavyoniona nimelipa dalala lakini silali, silali Senje, silali, silali Senje, silali Senje. Ulinidanganya Senje, ukaniambia ni kemboi. Sasa saa hii mimi nakwambia naamka saa 12, nalala saa 12 naamka saa 1. Na kama sinavyo sikuamka, anasema kwamba hatonilipa mwisho wa mwezi. Senje kwa nini ulinidanganya? Senje kwa nini ulinidanganya? Na kale kanyumba kenye mimi nilikuwa ninakaa, nilikuwa tu ni kanyumba kadogo, na tena nalipwa mshahara, nilikuwa nalipwa mshahara mzuri sana. Wifi iko, chakula iko. Hivi ninavyokuambia Senje, nimekunywa chai tu mchana, asubuhi navyo nikakunywa chai. Kazi zimenifika hapa, sina hata muda wa kukula Senje. Chakula chenyewe lazima watu wapike ndio upewe. Kama hawakupika hupewi. Senje kwa nini ulinidanganya Senje? Kwa nini ulinidanganya Senje? Nataka kurudi kwa contract. Senje mimi mambo ya kukemboi tena siyataki. Nimechoka, ndipo nasikia yamenifika hapa. Senje nataka kurudi kwa contract. Fanya vyovyote niregeshe kwa contract. Unanidanganya, unaniambia kwamba nakutumia tu dereva aje akuchukue, huko nje hakuna kazi. Huku ndo hakuna kazi huku. Huku ndo hakuna kazi. Yaani hizi kazi zote mimi tokea tangu asubuhi, tokea tangu juzi nikuje huku, hata muda wa TikTok sina. Senje, hata muda wa TikTok mimi Matilda sina. Yaani nakwambia nimeng'ang'ana. Haya yote ni kwa sababu yako Senje. Senje kitu chochote kikanipata Senje. Nimeambia tayari familia yangu wewe ndio ulinidanganya nikakemboi. Kwa hivyo Senje kitu chochote kikanipata, familia yangu inalia na wewe. Senje mimi nataka kurudi kwa contract. Kwa sababu asubuhi nimempigia yule bosi wangu, bosi wangu hakushika simu. Senje mimi nataka kurudi kwa contract. Mambo ya kuniambia kwamba huku nje watu wanalipwa vizuri, mimi sijaona chochote. Nilichoona huku pesa ni kidogo, nyumba ni kubwa. Tena ukicheza Mwarabu anakuambia kwamba hakulipi. Utampeleka wapi? Utampeleka wapi? Saa hii nakwambia naenda kusafisha. Ngoja nikaonyeshe mahali kwenye nasafisha. Alafu nakuja unaniambia kwamba huko nje ni kuzuri, huko nje. Nataka kurudi kwa contract. Nataka uniregeshe kwa contract. Kemboi si rahisi. Kemboi kama uko na shida. Lakini kama uko na raha zako, usithubutu kukemboi. Mimi sasa nasikia nakwambia, nasikia kukufa hata. Guys, nasikia kukufa. Nasikia kukufa guys. Si rahisi, nasikia kukufa.